Watoto wa Sunday school mpo? Nyosheni mikono hivi. Hebu wote njoeni hapa. Wote kimbieni haraka, kimbieni. Wai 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 wai, njoeni njoeni watoto wazuri. Njoeni sasa.
Yes.
Simameni hapo. Kanisa la baadaye. Wapigeni makofi watoto wazuri.
Hallelujah.
Tunawapenda eh?
Yes, hallelujah.
Si mna mistari ya moyo?
Hallelujah.
Mtuambie. Sawa eh? Sawa. Tunaanza na wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nziza Gladys Ansa, nipo mbele zenu kusoma mstari wa moyo, kitabu cha Mathayo 21 mstari wa 5. Nao nasema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole naye amepanda punda, na mwana punda, mtoto wake punda.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Ndaki, naenda kusoma mstari wa moyo. Kitabu cha mstari wa moyo wangu ni Mathayo 5 mstari wa 8, nao nasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samueli, naenda kusoma mstari wa moyo unatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3, nao nasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Asante.
Kwa majina naitwa Rodrick Maxwell, nakwenda kusoma Zaburi 6 mstari wa kwanza. Naona Zaburi 6 mstari wa kwanza, nao nasema, Ee Bwana, usikasirike kwa hasira yako, wala usirudi kwa adhabu yako.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina inaitwa Frank Maugo, naenda kusema Zaburi ya 23. Nayo nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yuko pamoja nami.
Yeah.
Gongo lake na fimbo yake vanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni kwa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Joan Kudwa Kurugesha, naenda kusoma mstari wa moyo Isaya 10 mstari wa kwanza, nao unasema, ole wao waekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya uchupavu. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Giovanna Guda Kurugesha, naenda kusoma mstari Zaburi 25 mstari wa kwanza, nao nasema, Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Asanteni.
Watoto mmefanya vizuri na kuna neno juu yenu eh? Amen. Karibu mtumishi.
Bwana asifiwe. Au watoto warudi hapa. Haleluya. Piga makofi. Haleluya. Amen. Piga makofi kwao. Haleluya. Amen. Kipindi baba na anashuhudia hapa alisema mwaka 1987 neno alilohubiriwa ametusomea hapa mwaka 1987. Haleluya. Alivyokuwa anashuhudia, mimi ndani yangu nilikuwa nasikia kuna kitu kinaniuliza. Hawa watu waliookoka mwaka juzi wanakumbuka siku wanaokoka ni neno gani lilikuwa linahubiriwa? Haleluya. Watoto walivyokuwa wanataja mistari, nikaanza kuwa nawaona watu wenye akili kama yule baba. Hii mistari wanaoisoma leo Ndani yao haiondoki. Hawa ndo wahubiri wakubwa wa Bethania tunao miaka inayokuja. Unapomtengeneza mtoto wako kufahamu maandiko, unatengeneza kanisa imara la baadaye. Haleluya. Ningekuwa ni wewe alafu nina mtoto kati ya hawa, ningekuwa natoa sadaka sana kwa ajili ya hiki kitu wanachokifanya. Amen. Kwa mimi nawaahidi watoto, wakimaliza ibada, mkitoka tu kule mnione nina zawadi yenu wote mliosoma. Haleluya.
Amen.
Ila wale ambao hawakusoma hawatakuwemo, au waliosoma mistari, waliotuambia mistari yao, mkitoka kule mnione, kuna sehemu tutaenda niwape kitu. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu awabariki watoto wazuri. Sasa mkae vizuri tukamsifu Mungu kwa pamoja Jumapili ijayo. Amen.